Vita vya Urusi vimefika pagumu. Urusi imetoa wito wa kuondolewa kwa vikwazo vilivyowekwa kutokana na uvamizi wake Ukraine kama sehemu ya mbinu kamili inayolenga kuepusha mzozo wa chakula duniani. Ukraine ni mojawapo ya nchi zinazoongoza kwa kuuza nafaka nje ya nchi, lakini imejilimbikizia akiba kubwa ambayo haiwezi kupeleka nje ya nchi kutokana na vikwazo vya Urusi kwenye bandari zake. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Andrei Rudenko amesema Urusi iko tayari kutoa njia ya kibinadamu ambayo itaruhusu njia salama kwa meli kutoka Ukraine ikiwa vikwazo vitaondolewa. Umoja wa Ulaya umeishutumu Urusi kwa kutumia chakula kama silaha yenye athari za kimataifa. Hapo awali, Wizara ya Ulinzi ya Uingereza ilisema bei za vyakula duniani kote zitaendelea kupanda huku mzozo ukiendelea. Marekani inawasajili kwa bidii wanachama wa mashirika ya kimataifa ya kigaidi ikiwa ni pamoja na kundi la kigaidi la Islamic State kama mamluki wa kupigana nchini Ukraine, idara ya ujasusi wa kigeni wa Urusi ilisema. Mnamo Aprili mwaka huu, wapiganaji wapatao 60 wa ISIS wenye umri wa miaka 20 hadi 25 waliachiliwa kutoka magereza yanayodhibitiwa na Wakurdi wa Syria kwa ushiriki huduma za kijasusi za Marekani, SVR ilisema katika taarifa ya hivi karibuni. Walihamishiwa kambi ya kijeshi ya Marekani ya Al-Tanf iliyoko Syria karibu na mpaka na Jordan na Iraq kwa ajili ya mafunzo ya mapigano kwa lengo la kupelekwa Ukraine baadaye, kulingana na taarifa hiyo. Lakini pia wakazi wa majimbo ya Zaporizhia na Kherson kusini mwa Ukraine ambao wangetaka kubadilisha uraia wao kuwa Warusi sasa wanaweza kufanya hivyo baada ya Rais Vladimir Putin wa Urusi kusaini mabadiliko katika sheria ili kuwawezesha kuwa Warusi kwa urahisi. Watu wa Zaporizhia na Kherson sasa wako huru kubadilisha uraia wao kutoka wa Ukraine na kuwa Warusi kama wenzao wa Donetsk na Luhansk. Tayari jimbo hilo linajitayarisha kuanza kutoa pasipoti za Kirusi. Wakati hayo yakiendelea, Urusi ilisema kwamba inafuatilia kwa karibu shughuli za uhasama za Japan na inahifadhi haki ya kuimarisha uwezo wake wa ulinzi. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi, Maria Zakharova, alisema hayo katika taarifa yake akitoa maoni kuhusu kile kinachoitwa maandamano ya Japan dhidi ya doria pamoja ya kimkakati ya anga ya vikosi vya anga vya China na Urusi siku ya Jumanne. Ushirikiano kati ya wanajeshi wa Urusi na China ni sehemu muhimu ya uhusiano kati ya nchi hizo mbili, na doria za kawaida za anga zimeonyesha kiwango cha juu cha kuaminiana na mwingiliano kati ya vikosi viwili vya jeshi, alisema. Zakharova aliikosoa Tokyo kwa kung'ang'ania matukio hayo ya awali ya mafunzo, kupotosha malengo na maudhui yao na kuyahusisha kimakosa na operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine. Hebu twende China kidogo. Uchina imeeleza kusikitishwa kwake na mauaji kila mara nchini Marekani kutokana na mashambulio ya bunduki, huku ikitoa rambirambi kwa waathiriwa na waliopoteza wapendwa wao kwenye tukio la Texas ambapo watu 22 waliuawa kwa kupigwa risasi wakiwemo watoto 19. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Kigeni ya China, Wang Wenbin, amesema kuwa Marekani imekuwa na historia mbaya ya ukiukwaji wa haki za binadamu huku ikiongoza duniani kwa kuwa na visa vingi vya ghasia za bunduki na ubaguzi wa rangi. Uongozi wa Marekani haujajitokeza bayana kukabiliana kikamilifu na visa hivi vya ukiukwaji wa haki za binadamu, alisema Wenbin. Hii ni ishara kuwa juhudi za Marekani kujionyesha kuwa ndio watetezi wa haki za binadamu duniani zinaongozwa na unafiki, China imesema. Walipenda vita wakavimba kuwa wanaweza kupambana na Urusi na sasa mambo yamekuwa tofauti. Vita vya kwanza vilifika kilele mwaka 1916-17, watu walikufa mno. Vita vya pili vya dunia vilifika kilele mwaka 1944, watu walikufa mno. Naibu waziri wa ulinzi wa Ukraine anasema mapigano ya Donbas yamefikia kiwango cha juu zaidi, huku Warusi wakivamia maeneo ya Ukraine katika maeneo kadhaa kwa wakati mmoja. Kuanzia leo, mvamizi anayefanya mashambulio makali katika eneo la makabiliano huko Donetsk, adui Anatumia silaha za roketi angani, mizinga. Hanna Maliar anasema hali ni ngumu na kuna dalili ya kuwa mbaya zaidi. Adui ametumia rasilimali zote kuteka eneo letu na kuzingira vikosi vyetu. Mapigano yamefikia kiwango cha juu zaidi. Adui anashambulia maeneo yetu kutoka sehemu tofauti kwa wakati mmoja. Tupo katika harakati za mapambano ya muda mrefu. Hapo awali mamlaka huko Donbas ilisema Warusi walishambulia zaidi ya makazi 40 katika harakati zao za kuiteka miji ya kimkakati ya Severodonetsk na Lysychansk, shirika la habari la AFP linaripoti. Mwisho. Shukrani kwa wababe wa kivita na historia ya dunia. Shukrani kwa Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.